Kuna machawa ambao wanajulikana na Bwana Simba, alafu kuna machawa ambao kama sisi hatujulikani na Bwana Simba, lakini ndio mashabiki namba moja wa Bwana Diamond Platnumz. Nikiwa na mwenzangu Kenyan Boy, sisi ndio mashabiki wa Diamond Platnumz namba moja ambao tupo nyuma. Mimi kama mimi namjua Diamond toka naendesha Alteza, anakaa kule Sinza mpaka sasa hivi anakaa Mbezi Beach. E bwana, na huyu pia ni shabiki wa Mbosso Khan. Yeye sio shabiki wa Mondi. Huyu hapa kwa sababu pia anakanyaga sana. Huyu ndo hawa ndo watu ambao wanatuongelea vibaya sisi hapa mashabiki wa WCB. Lakini pia nataka niongee kuhusu Baba Levo. Wa kwanza nataka nimuulize Kenyan Boy. Kenyan Boy, wewe unasemaje kuhusu Baba Levo?
Ah,
Na mambo yote yanayoendelea akiwa kama kaka blaza na umri wake jinsi ulivyo, kwa sisi watoto unasemaje bwana?
Baba Levo ukweli mimi namsupport.
Yeah. Yeah.
Mi Baba Levo mimi namsupport.
Ndio.
Wala sio kiki wala atafuti hela. Baba Levo anasema kitu reality.
Yeah.
Yaani ukweli.
Yeah.
Baba Levo amesema, Baba Levo mimi namsupport 100%.
Yeah.
Mimi nimemsupport Baba Levo 100%.
Kabisa.
Yeah.
Sawa sawa.
Mimi nimemsupport.
Yeah, na je, bwana Omari unasemaje kuhusu Baba Levo?
Asijua atasemaje, mimi nimemsupport.
Unaona yuko sawa kwa kile alichokiposti kuhusu Mbosso au Baba Levo unasemaje kuhusu Baba Levo kama unavyomjua?
Ah, Baba Levo bwana kikweli amekosea sana.
Yeah.
Baba Levo amekosea kwa sababu gani unajua nasema amekosea?
Mm.
Unajua yeye kama ni chawa. Hata kama ni uchawa wake yani mpaka unamzingua dogo yani kiasi kama dogo mpaka dogo anakosa kuwa na amani. Kwa sababu dogo ukiangalia dogo sasa hivi anajitegemea.
Yeah. Yeah.
Simite dogo ni blaza. Blaza sasa hivi anajitegemea.
Yeah.
Hasa mtu kama mtoto akikua nyumbani lazima afanye anafikia hatua ya kwenda kujitegemea.
Yeah. Sasa.
Unaona? Sasa ile ameshafika hatua ya kujitegemea.
Yeah.
Sasa ya nini umfuatilie yani kwa mambo yake, unaona?
Sasa hapo kwenye mfuatilie, yani ndio nataka uniweke kwenye njia, yani kwamba kwa Diamond anamfuatilia Mbosso au Mbosso anamfuatilia Diamond.
Ah, Diamond amfuatilii kwa sababu Diamond mwenyewe aliona mdogo wangu umekuwa, nenda kajitafutie na wewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Shida inakuja baba, unaona?
Sasa chana ndio.
Labda inawezekana pengine labda kwa na njaa, labda anataka kuomba hela kwa Mbosso, siwezi kujua. Ndio maana akatafuta kiki. Hiyo ni kiki. Inawezekana kama ni njaa tu inamsumbua.
Yeah, inawezekana akawa yeah, kabisa.
Unaona? Yule ana njaa. Kwa sababu yule ni mdogo wake. Kwa nini ummande mande dogo? Yule ni mdogo sana, unaona? Afu dogo zingatie mara eti power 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 kaandika mwenyewe dogo.
Sasa. Yeah.
Isipokuwa tu brother Simba kamsaidia dogo.
Pia upande wa pili kwa mimi ninavyoona au nikirudi na nasema kwamba naweza nikasema kwamba Baba Levo sijaona kosa lake Baba Levo, kwa sababu Baba Levo yeye kama naweza tukasema ni mtu ambaye aliongea kwamba Bwana Diamond ameshiriki maneno katika ngoma ya Power. Sasa hilo na watu jinsi vijana tunavyomjua Baba Levo, inawezekana labda tunampambia moto tu kwa Bwana Simba au Kenyan Boy
Ah, sawa, sawa, hapo sawa ndio. Eh, sawa. Ile si kama vocal.
Mimi nasemaje?
unasemaje? Yeah.
Mbosso ashaita na Baba Levo miaka ngapi?
Yeah.
Si miaka mingi sana.
Miaka mingi anamjua vizuri.
Amjui Baba Levo. Anafahamu vizuri.
Yeah.
Hasa ile jambo kidogo tu kashatoa shoka anakuja kutupiga nayo si watu wa Wasafi.
Yeah. Sawa.
Ile jambo ile pale anafaa Baba Levo, mimi namjua Baba Levo vizuri.
Hata kama ni hivyo sawa. Hata kama sawa ni hivyo sawa ndio. Sasa ya nini mtu mtisheti tu tishie melodi yetu, melodi yake
Yeah.
No, sio Baba Levo kuna amjui Baba Levo.
anajiimba. Sawa ndio licha hivyo. Kuna maneno mengine yanauma
Mbosso amtafute bigi, wa bigi hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah. Sasa.
kwamba ni kuhusu nini?
Si mara unaanza kulalamika hata watu Wasafi tushaanza.
Yeah.